19 hadi 21. Mathayo sura ya 6.
Inasema Mathayo 6:19 mpaka 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni,
Bali jiwekeni hazina mbinguni.
kusipoharibika kitu kwa nondo wala dubu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Ehe. Wezi hawavunji wala hawaibi. Unapotoa sadaka zako, unapojitolea, maanake unajiwekea hazina mbinguni, na huko siku ikifika, Mungu akikuchukua, unakwenda kuona kile ulichofanya ukiwa unaishi duniani kwa miaka yote. Je, tutajuaje kama hapa duniani tunachokifanya kinasomeka mbinguni? Mathayo 25:34 hadi 40. Tutajuaje kama tunachokifanya hapa duniani mbinguni kinasomeka? Mathayo sura 25 mstari wa 34 hadi 40. Naomba usome.
Sema Mathayo 25:34 mpaka 40. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, yaani wa kulia,
njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
njoni mliobarikiwa na Baba yangu,
urithini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
rithini ufalme mliowekewa tayari toka kuumbwa kwa ulimwengu.
Maana nalikuwa na njaa,
Maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, na nilikuwa mgeni, nilikuwa uchi,
mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivisha, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama.
nilikuwa uchi, mkaja kunitazama nikiwa. Hebu rudia vizuri, hebu rudia vizuri, anza 35.
Nalikuwa uchi. Sasa tunasema kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivisha, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia.
Ehe, mkanipa chakula, na nilikuwa na kiu, mkaninywesha, na nilikuwa mgeni, mkanikaribisha, na nilikuwa uchi, mkanivika, na nilikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, na nilikuwa kifungoni, mkanijia.
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au tukakunywesha?
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona na njaa tukakulisha, au na kiu tukakunywesha?
Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakulisha, au uchi
Tena ni lini tulipokuona huu mgeni au uchi?
Ni lini tena tulikuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia?
Maswali haya jamani.
Na mfalme atajibu akiwaambia, mimi nawaambia, kadri mlivyotendea mmojawapo
Mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyotendea mmoja wapo kati ya hawa,
mmenitendea mimi.
mmenitendea mimi. Usiulize Mungu anavaa suti gani, wala mtumishi wa Mungu amevaa namna gani. Kanaweza akawa kafupi au akawa karefu, anaweza akawa mwembamba au akawa mrefu. Anayekula ni mtumishi wa Mungu anayepokea. Lakini Biblia inaonyesha wazi ya kwamba unapokuwa umeziba mapengo, vile unavyotoa vinakwenda wapi? Mbinguni. Na ndiyo maana unamtumikia Mungu kwa njia kadha ambazo nimekuambia hapo mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, Mungu akuongoze. Tunaangalia faida za utoaji.